Jirani, sasa hizi
Safi za wewe.
ulikuwa chooni kumbe unaoga?
Eh.
Sasa mbona jirani umeenda kuoga mwenyewe, mimi hujaja kuniambia kama unaenda kuoga, nikupe maji, nije chooni nikusugue mgongo jirani yangu, eh?
Yaani inakuwaje kwaje mpaka wewe jirani yangu uende ukaniogeshe?
Mimi si jirani yako jamani. Mimi jirani yako, unapokuwa na shida ndogo ndogo kama hizo, mimi nakusaidia. Hmm? Umetaka maji, nakuletea, chakula nakuletea. Kwani kuna ubaya jirani yangu jamani?
Kwa hiyo hujaona watu wote wa wewe unakuogesha mpaka mimi.
Yeah. Nimzoee nani? Kuna mtu mwingine amehamia hapa tofauti na wewe jamani?
Mimi kwa vile naona haina haja sana kihivyo ya mimi wewe kwenda kuniogesha.
Hamna jirani yangu. Hivyo ni vitu vya kawaida tu kwangu. Ukitaka maji unakuja na kugea maji. Ukitaka chakula nakuja na kuletea chakula. Lazima niwe mkarimu kwako. Wewe ni jirani yangu kabisa. Alafu wewe ni mgeni pia.
Eti.
Mm.
Ah, unafurahi sana jirani. Ila nini? Mimi naona kama vile haina haja.
Jirani, Lucho. Mambo.
Mambo. Fresh.
Nimekuletea chakula jirani yangu ule.
Chakula.
Mm.
Kwa hiyo unaona kupika chakula mpaka uniletee mimi hapa.
Amna, nimejisikia tu, nimekuona umekaa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi mchana, nikaangalia saa nimeona sasa muda wa kula mchana. Kwa hiyo nimepika wali na maharage. Nimeamua kukuletea jirani yangu jamani, kuliko nikuache ukae na njaa mpaka jioni.
Kwa hiyo umeenda kutia midududu yako humo, milimbwata sio minini, miuchauchawi ili uniletee nile uniloge, si ndio?
Kwa nini nikuloge sasa jirani yangu? Mimi siwezi kukuroga bwana. Nimeona utakaa na njaa muda mrefu mpaka usiku kweli, wakati mimi jirani yako pale nipo. Eh? Nimeamua nikuletee tu chakula sasa hizi ule. Wali na maharage mzuri kula jirani, utaupenda.
Sijakwambia kibaya. Nakwambia tu kwa sababu mimi sijakwambia na njaa, sijakwambia kwamba mimi nasikia vibaya kuhusu njaa, si nini wala kuhusu chochote kuhusu habari za chakula, wala sijakuchangia chakula chochote unachopika. Alafu mazoea dadangu, punguza. Mbona mazoea yanakuwa makali kiasi hicho?
Si nikwambie jirani yangu.
Sababu unakosea unanitoa uzu nakwambia.
Umenielewa?
Unaelewa? Unaelewa.
Sasa nikuteuzwa nini na wewe? Mbona kila siku uelewi? Eh? Nikuletee chakula, chakula changu ni kizuri kula, kitamu kama nini, utaenjoy jirani yangu. Sasa utakaa na njaa mpaka jioni jamani, kati mimi jirani yako pale nipo, napika chakula kizuri ule. Alafu nakataa. Usikatae, chukua bwana.
Eti. Sasa chakula chako katafute mbwa umpe yale.
Hivi ana matatizo gani? Mshamba nini huyu? Hata ajiongeze, mwanamume mzima. Jirani. Jirani. Habari?
Jirani, habari njema tu, si za wewe.
Ah, safi jirani yangu. Nakuona unatengeneza banda.
Eh, tunarekebisha banda letu hapa jirani. Sasa Eh, ndani kuku.
Kafuge kuku nini?
Unajua na ile kujiongeza, akili kujiongeza mjini hapa. Nilikuwa na kuku wangu wewe kwa siku hata nikiuza watatu tu na shilingi 9,000, shilingi 10,000 hapo nishapata faida. Maisha yanaenda jirani yangu.
Ndio vizuri.
Eh, Sawa, karibu.
Hayo ndo maendeleo bwana.
Karibu Karibu tutengeneze banda hapo.
Asante. Sasa jirani, mimi nilikuwa nimekaa ndani kule na cheki movie. Nikasikia unagonga gonga. Nikaona sio mbaya nitoke niangalie nani anayogonga. Nimetoka nimekuta yeye jirani yangu, nimefurahi. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Nakuona umekaa jua kwa kutwa nzima limekupiga umechoka. Sasa jirani, nimeweka movie ndani. Twende basi tukaangalie.
Wewe kuangalia movie peke yako hauliziki mpaka nipo na mimi?
Jirani, movie peke yako huwezi kusikia raha. Pale saa nyingine mtu kakuchekesha, unataka kucheka lakini peke yako utachekaje? Lakini ukiwa na jirani yako pembeni, mko wawili mnacheka, mnagonga, mnafurahi, siku inapita jirani, eh? Twende basi.
Ah, kwa hiyo kuangalia movie peke yako upende.
Nakuwa bored sana, ndio maana sipendi, ndio maana Muda mwingi nakufuata wewe na kushirikisha kila jambo langu.
Eti.
Yeah.
Nikwambie kitu. Hawana kama movie kuna watu. Nenda banda la video. Kuna watu kibao kule wana movie. Kaangalia na movie sio mimi. Alafu nipo nafanya zangu, alafu nafanya zangu sitaki ujinga, umesikia? Si umeelewa?
Jirani.
Ukitaka njoo tusaidie kutengeneza banda hili. Kuangalia TV, nenda banda la video. Umesikia ni umeelewa? Hujanielewa? Au mpaka nikugonge na duda. Toka.
Haya basi.
Bwana, kuna binti mwanangu huyo pale Mageto ni jirani yangu mwanangu, lakini huyo binti mwanangu anytime mwanangu lazima nitimbie, mara nilete sijui bakuli ya mchuzi sijui, mara nilete sijui kisinia cha ugali sijui cha ubwabwa sijui nini, mara nimeenda chooni nena kwa kuja kuniogesha mara nini, yani simuelewelewi.
Yaani mwanangu leo umesema anakuogesha? Anakuletea msosi. Ah, mwanangu. Hodi mkula. Na usipokula utaonekana fala. Yaani hiyo demu akitaka kuliwa aseme ni kule. Atakuja tu katika mazingira hayo. Na ndio maana hata kwenye ile nyimbo ya nani ile alikwambia utawachambua kwa mate. Pita naye.
Wanasemaga eti sijui kupita na jirani yako sijui jau sijui.
Yaani ndio fresh au tume nauli. Ha. Hapo ndio shukuru Mungu umepata shavu.
Eti eh?
Yaani hapo haina haja ya kutuma nauli, unakula vizuri. Sababu au nataka mademu ambali waanze kuingiliwa.
Kwa brother unashauri vipi?
Bonda. Mimi nimekubless bonda. Unajua mimi na ma blessing man.
Au sio?
Hata malaika anaandika dhambi atakuwa na kiazi usipokula demu.
Poa basi, so okay, simekuwa nijitahidi brother.
Unyama, yaani wewe tuwakilishe wana.
Nimjue nampapachia vipi? Au sio? Poa poa. Cha msingi mimi nikatengeneza technique za kumpata yule demu. Osho wako mimi nishapata nisha claim.
Baraka zangu unazo.
Au sio? Hamna noma sasa.
Unyama.
Poa poa. Mimi nitapambania mwanangu.
Unyama nini mwanangu?
Unyama mwingi sana.
Nakubali.
Jirani.
Jirani.
Bora umekuja. Ah, jirani.
Jirani, vipi?
Ah, nilikuwa shida naye tangu asubuhi, sema kwa bahati mbaya hapa nimekucheki, nimekuta umetoka.
Ah, nilitoka tu mara moja, nilipata dharura asubuhi. Ndio sasa hivi narudi hapa. Uko na shida gani?
Ah, shida yangu kubwa ni kwa moja. Issue ni kwamba ilikuwa kiukweli mimi ule wema wako, ule ukarimu wako ulisababisha sana univutie. Univutie kwa na wewe, kwa karibu na wewe, hata kumechi na wewe. Sasa nikaona fumbo lisije kwa kwenye moyo wangu peke yangu. Umeona? Nisije kaibeba peke yangu kila siku, kwa sababu ule wema wako kila siku ulikuwa unatengeneza mdogo mdogo ulikuwa unaingia moyoni, na nifanya makosa sana, najijutia sana kiukweli kukuataki kiasi kile. Ila mimi naomba kabisa, naomba kwamba kwa hiyo unanifanya kweli imetokea sasa, nimekupenda. Nimekupenda sana jirani yangu. Natamani hata siku moja uame kwenye chumba chako, uame kwenye chumba changu tuishi pamoja jirani yangu.
Sasa jirani, mimi nilikuwa nakusaidia tu kutokana na wewe jinsi ulivyokuwa mpweke humo ndani, unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio maana mimi nilikuwa nakuletea chakula, najaribu kukuweka karibu, lakini mwenyewe ulikataa. Mimi jirani, mke wa mtu, mume wangu ni huyu hapa. Alikuwa amesafiri, ndio leo amerudi. Utanisamee jirani yangu, swala lako hili halitawezekana. Sawa?
Ndugu yangu, nakushauri hivyo, tafuta hela vizuri za matunzo.